Ajili ya siku ya leo, sisi kama kanisa la Highway of Holiness Church Tanzania tumekuwa na wakati mzuri wa kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tumepata msukumo wa kuomba kwa ajili ya mambo matatu makubwa. La kwanza, tuomba Mungu kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo ambayo Mungu ameyafanya kwenye taifa letu, kwa ajili ya rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuteuliwa kwa mwenyekiti wa SADC. Hili ni jambo kubwa sana kama taifa, maana ni fursa kubwa ya kiuchumi. SADC ni mataifa mengi yenye soko kubwa. Tanzania kama nchi, kwetu sisi ni fursa kubwa ambayo imekuja kwa wakati ambapo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika ndoto yake ya kufikisha taifa hili kuwa na uchumi wakati ifikapo 2025, nafikiri sasa wakati huu hii inakwenda kuwa kichocheo kikubwa kwa sababu kuna soko kubwa, lakini pia kwa ile hali yake aliyonayo, msukumo wa maendeleo yenye nguvu na kufanya mambo makubwa, yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais kama mwenyekiti wa SADC sasa hivi atakwenda kuchochea na mataifa mengine ambao wako kwenye utengamano huu wa SADC kuweza kufanya maendeleo makubwa, kwa sababu kama mwenyekiti, nafasi yake kama mwenyekiti na sauti yake itakwenda kuleta kuambukiza mataifa mengine kuweza kufanya hata kile ambacho Tanzania inafanya kwa sasa. Lakini sisi kama Tanzania pia, ambapo taifa hili miaka ya nyuma wakati wa uhuru ilitumika kama kitovu cha ukombozi kwa ajili ya political liberation. Mimi naamini kwa sasa hivi, na ndio kusudi la Mungu, kwamba Tanzania kwa sasa iwe kitovu cha uhuru wa kiuchumi. Wakati rais wetu Dr. John Pombe Magufuli akiwa mwenyekiti wa SADC, inakwenda kumpa nafasi na taifa hili pia kwa mwaka huu ambao ni mwenyekiti, Tanzania kufanya mambo mengi na kuweza kuiambukiza ya kiuchumi katika mataifa ambayo yametuzunguka katika ukanda huu wa SADC. Kwa hiyo tumemshukuru Mungu kwa hilo na kumpongeza. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa ajili ya kuchaguliwa kwa mwenyekiti wa SADC. Kwa hiyo tunampongeza sana. Lakini na pili, tunamshukuru Mungu kwamba taifa la Tanzania sasa lugha yetu ya Kiswahili imekuwa lugha ya nne kwenye mataifa inayoongeleka na kutumika katika mataifa ya SADC. Hilo ni jambo kubwa sana. Unajua lugha ni media ya mawasiliano. It's a media of communication. Kama unataka kuwasiliana na mtu kwa jambo lolote, lazima uwe na lugha ya kutumia. Kwa hiyo Kiswahili kwa kweli kimekubalika ni lugha nne, inakwenda kuwapa fursa kubwa wa Tanzania kuweza kuwasiliana kwa wepesi katika mataifa kama Afrika Kusini, Zimbabwe, Botswana na wengine, kwa sababu Kiswahili sasa kinakwenda kwa kinafundishwa kule na kutumika kule. Jambo la tatu, tumemwomba Mungu kukemea na kuharibu ile roho ya ajali ambayo imeangamiza Watanzania wengi bila hatia. Malori ambayo yanaanguka na kulipuka kwa moto na kuangamiza watu wengi. Hii ni roho, na sisi tumesimama katika mamlaka yetu, kwa sababu maandiko yanasema silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tuweze kuangusha ngome hii ya ajali ambayo inaangamiza wananchi wengi ambao Mungu alikuwa anawatumia kuleta maendeleo. Lakini pia ajali hizi zinaleta vifo vingi ambayo inaondoa usikivu wa Watanzania. Baada ya kuweka macho yao kufanya mipango ya maendeleo, watu wanahamisha macho na usikivu kwenye misiba na kwenda kuwatia watu moyo. Ni jambo la kishetani. Lazima tuombe. Kwa hiyo sisi kama kanisa tumesimama kuomba na tunaamini Mungu anakwenda kuweka ulinzi. Lakini la mwisho, tunamshukuru Mungu kwamba uchumi wa Tanzania umeonekana katika mataifa yanayotuzunguka ndio uchumi unaokuwa kwa 7%. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Hatuchukui jambo hili kwa wepesi. We don't take it for granted. Lazima tumshukuru Mungu kwamba Mungu ndiye amefanya. Kwa hiyo tumesimama pia kufanya maombi kwa ajili ya mambo hayo, na tunaamini kwamba Mungu ametusikia, atafanya zaidi na taifa hili litaendelea kusonga mbele, na sisi tutaendelea kuomba pia.
Baba Mtakatifu, tunaomba sasa amani yako ikapate kutawala, ulinzi wako imara juu ya Watanzania katika mikoa yote, kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, na katika mikoa ya kati. Baba, ukawalinde, hakuna ajali, hakuna Mungu, malori ya kuanguka na kuangamiza watu, mabasi ya kuanguka na kuangamiza watu. Tunafunga roho hiyo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na watu wa Mungu wasema amina na Mpa Yesu Kristo makofi mazuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.